Shukrani sana kutazama Pazia TV. Mimi ni Yuda J. Kama kawaida, leo tunalo pazia lingine kutoka Nyanda za Juu Kusini. Niko na Alex Mahenge. Kuna nyimbo ile ya tenzi iliyolipiga sana, hongera sana.
Asante sana. Asante.
Bana, ile nyimbo ilienda mbali sana, watu wakawa hawakuoni kwenye video, wanaona hii audio imeenda sana, lakini wewe huonekane. Nini kilikufanya usionekane kwenye ile audio, watu wakaanza kutafuta ndo kaanza kujionyesha?
Nafikiri hapo ni kulingana na location kama sikosei, au mazingira yanayonizunguka, kwa sababu ili ufahamike pia inategemea mazingira. Unakuta mtu yuko Chisonta ndani sana. Sasa huko watu wanakujuaje? Wimbo kweli umewafikia, sasa wewe za mhusika ndio ilikuwa changamoto. Mazingira nadhani
Yakapelekea usionekane kabisa.
kabisa, lakini baadaye wakanisakama kwa kweli nikapatikana.
Hongera sana kwa kazi.
Asante sana Yule J.
Asante sana. Sasa hivi tumeona watu wengi wanaimba mapambio, wanaimba tenzi na nyimbo za wokovu. Ni kwamba uwezo wa kutunga zile kazi umepungua, watu wanaenda mtelezo tu, zimeshaandikwa zina tuni kabisa, ama kuna kitu hatukijui kutoka kwenu waimbaji?
Waimbaji wana siri nyingi sana, lakini moja ya siri kubwa ya kizazi cha sasa ni namna ya kutoka. Yaani tumetoka kwenye lile pazia kwa maana ya kwamba tunatumika, ila sisi tunatamka, tunatafuta namna gani tufahamike. Na ndio maana utaangalia waimbaji wengi wanatafuta kujiposti wao kuliko yule aliyembeba ndani yao. Yaani kuliko Kristo, yaani watambulike wao kuliko yule ambaye wanafikiri wanamtumikia. Sasa mara nyingi Mungu yuko hivi, kwa mfano unapojipigania sana juu ya jambo fulani, aidha kwenye huduma, unavotumia gharama kubwa sana juu ya jambo hilo, manake hata kesho ukifanikiwa hautasema ni Mungu, utasema ni mimi, gharama zangu ambazo zimenifikisha hapa. Kwa hiyo Mungu lazima akumute, utapiga gharama mpaka utafilisika kabisa. Unafilisika afu then Mungu ndo anakuja kukuinua baadaye ukiwa huna chochote. Kwa hiyo injili ina siri kubwa sana. Wakishaona mmoja labda ametoa wimbo wa tenzi, ametoka amevuma, wanajua kwenye tenzi kuna dili mwanangu, kwenye tenzi hizi piga tenzi. Wanaenda kule wanakuta pagumu sana. Mwisho wa siku wengine ukuta wanaacha kama unavyoona, vitu kama hivyo.
Sawa, umekuwa kimya sana kwenye mziki, umeanza kufanya, nimeona video zimetoka za kazi za nyuma kidogo. By the way, nimekuona pia uko kwenye madhabahu sana, mikutano na nini. Nini kimesababisha uchelewe kutoa audio? Ni mikutano ama tunaenda kwenye uchungaji sasa tunaachana mambo ya uimbaji?
Mimi kiukweli Mungu amenipa ni kama multipurpose man, kwamba nina vitu vingi nafanya. Ni mhudumu wa madhabahu kwa maana ya injili kuhubiri, lakini pia ni mwimbaji. Mbali na hapo ni mtu ambaye ninajishughulisha na shughuli zangu za mikono. Sasa inafika mahali wanasema aliyepewa vingi atadaiwa vingi, ni kweli, lakini kuna msemo mmoja wa Waswahili wanasema mshika mawili. Ingawa mimi katika Mungu najua kushika mawili huwa kunanisaidia, kwa sababu sijashika mawili kwa maana ya shetani na Mungu. Ni katika Mungu ila na vitu vingi. Ndio maana unakuta mtu anasema mimi ni mtume na nabii mchungaji fulani. Yaani ametaja vyeo vya zaidi vitatu vinne. Kwa hiyo niseme kwamba majukumu yanapokuwa yananizidi kuna vingine vina delay kidogo, lakini nina audio za kutosha. Naam.
Tumeona sisi ambao tuko mikoani huku Mbeya na kwingineko, Iringa, Katavi, Rukwa, hatujihusishi sana mambo ya COSOTA au kusajili kazi. Tukiona mtu anazungumzia COSOTA kwenye usajili basi yuko Dar es Salaam. Kwa nini watu wa mikoani hawana mwamko na kujisajili na COSOTA?
Hatuna mwamko na hatutakuwa na mwamko, na wala haiwezi kutokea mtu akapata mwamko kwa sababu ya plani ya serikali. Serikali ina plani ambayo ni plani dume. Yaani jambo la kwanza lazima ujue, kwa mfano mimi naishi labda naishi huko Katavi, si ndio? Nitoke Katavi kwenda Dar kwa ajili ya kumfuata COSOTA na BASATA, itakuwa ngumu. Ina maana serikali iko Dar tu, huko kwingine mikoa haina serikali. Lazima tuwe na wawakilishi. Ndio maana tuna mabalozi. Tukienda nchi za nje tuna mabalozi. Maana yake tunaiona Tanzania kupitia wale mabalozi. Ni vizuri kuwe na memba, kuwe na ambassador hao katika mikoa yote. Hata kama ni ofisi moja na kwa kila mkoa, watu wafike pale wahudumiwe, waondoke. Alafu mbali na hivyo, BASATA ni wazuri sana na COSOTA. Lakini mwimbaji lazima pia afundishwe vya kutosha, apewe elimu ya kutosha. Hasa waimbaji wa gospel. Waimbaji wa gospel unaweza kujiuliza Mr. J, wana faida gani hasa zaidi kwenye zile kazi wanazozitoa? Wanapata faida gani? Utakuta ni nothing to nothing. Kwa nini? Unaandaa audio kwa gharama, unaandaa video kwa gharama. Ukitupa tu mtandaoni, watu wanaiupload, si ndio? Not kuiupload, wanaidownload. Wakishai download wanaweka kwenye vibanda vyao vya kurushia nini nyimbo. Wenyewe ndo wanakula na familia zao. Yaani waimbaji tunalisha familia nyingi sana Tanzania. Lakini sisi tunapata vipi? Oh, YouTube itakulipa lini?
Sio kila aliyefungua akaunti ya YouTube anafahamu, yani wengi wamefungua kinyume cha nini, cha utaratibu, na hawajui watalipwa vipi, watapata vipi. Miaka inakwenda, nyimbo zao zinauzwa mitaani, COSOTA wako kimya, BASATA wako kimya. Hasa mtu anaamka vipi kuifuata BASATA? Inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo ili BASATA waone kama kunatokea mwamko wa waimbaji, wajitahidi kusimamia waimbaji wanafaidika vipi kupitia huduma zao.
Lakini sasa wameanzisha hii mirabaha, lakini pia kuna tuzo zimetoka, umezisikia juzi kati hapo?
Nimezisikia, lakini tuzo zinaweza kaa ni nzuri sana, lakini tunaangalia pia target ya tuzo. Lazima uangalie target ya tuzo.
Upande hiyo mirabaha,
Sina uelewa nayo sana. Kuizungumzia pengine naweza nikashindwa kuelewa nasemaje. Miraba inahusu nini, inamaanisha nini mchepuo wake? Ndio hivyo.
kama tulivyosema mwanzoni, tuwe na elimu ya kutosha kuhusiana na hii.
Hicho tu, hicho ni kitu cha kwanza, kwa sababu huwezi kumchukulia mtu hela yake wakati hata hujamuelimisha. Ni kama wizi. Ule ni wizi, ni wizi mkubwa sana, ni wizi mkubwa. Jambo la kwanza muelimishe kwamba bwana wewe faida yako itakuwa hapa na hapa na hapa, na sisi tutakutoza nini ushuru kutoka kwenye faida yako hapa na hapa. Sasa waimbaji unakuta wanapeleka pesa tu zinakwenda. Mtu amelima maharage, heka lake moja amevuna usiku gunia 10, zote amepeleka kwenye kushuti. Matokeo yake akishashuti hajui kitakachoendelea ni nini. Hajui.
Huyu ni Alex Mahenge, tunazungumza naye kuhusiana machache kwenye muziki wa gospel. Mmoja kati ya vitu ambavyo tunataka tuzungumze sasa, kumekuwa kuna furaha sana ya baadhi ya muziki wa gospel. Watu wanafurahi sana muziki wa gospel unapoingia kwenye trending za dunia huko YouTube.
No.
Kwako wewe hii inaweza ikawa inakupa taswira gani ama picha gani kwa tukiona gospel service inaingia kwenye trend za YouTube?
Jambo la kwanza ninashukuru, naona kama Mungu anatusaidia. Unajua kwa nini tulikuwa tuingii? Ni kwa sababu ya aina ya mashairi tuko tukiimba. Unaimba mashairi utafikiri uko msibani. Yaani ni kama umegombana na mtu. Huwa na sikipendi sana hiki kitu. Unajua Mr. J, wa Tanzania asilimia kubwa namna tunavyoimba ndio maana hatuwezi kutrend. Tunashindwa. Mtu unazungumzia maadui asubuhi mpaka usiku. Jamani, wananisema vibaya. Wanakusema vibaya, maana yake nini sasa? Hivi unaweza ukaenda kwa Don Moen ukaimba kwenye jukwaa moja kwamba jamani, sasa Don Moen anaweza kauliza who is kunisema vibaya? Haelewi, yani hajui. Unazungumzia vitu vya ajabu, maana wataisoma namba, nimenunua gari bwana amenipa. Kwa hiyo kununua gari watu waisome namba, au sio? Kwa unakuta ni wanaimba majungu tu, hamna kitu chochote cha maana, ni ujinga ujinga tu. Ndio maana hatuwezi kutoboa. Lakini ukiona tumeanza kusogea, maana yake watu wamefunguka, na wanaofunguka fuatilia, utakuta ni wale ambao wanajua kufikiri. Ukijua kufikiri utajua cha kuimba.
Mimi ni Yuda J na hii ni Pazia TV.